الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika sura At-Tur leo tutaondokea aya nambari 17 baada ya Allahu subhanahu wa ta'ala kueleza habari za watu watakaobahatika kuingia motoni na kuulizwa baada ya kufika motoni huko, afasihrun hadha, mnasemaje nyie mloingia motoni? Mnaona sasa mambo kwa macho yenu kabisa. Je, hebu tuambieni, huu ni uchawi huu? Am antum la tubsiruna, au mmekuwa hamuoni? Maneno haya wanaambiwa wakiwa tayari washafika huko motoni kabisa, kwa ajili ya kudhalilishwa kwa maksudi na kuzidishwa kutiwa machungu zaidi. Hadha indharun, kabla kuanza aya nambari 17 ambayo imevua watu ambao wameingia motoni. Hadha indharun, enyi ndugu Waislamu, hakika haya ambayo Mwenyezi Mungu anatupa sisi viumbe wake ni maonyo. Lilkhalaiqi jami'an, maonyo haya yanawahusu viumbe wote kabisa kabisa. Bihuduri aljalsati amama alqadi aladil amama Allah, kuhusu kuhudhuria mkutano mkuu ambao utabaguliwa viumbe wa kuingia peponi na viumbe wa kuingia motoni mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye mwadilifu, mteza nguvu, atakalo ndilo huwa.
Idha qulta li rabbil alamin ya rabbi, pindipo utakapopeleka mashtaka mbele ya Mola wako kumwambia Allahu jalla fi ulah, ewe Mola wangu, lima lam tursil ilayya indhar bihudhuri aljalsa, kwa nini usiniletee maonyo Mola wangu, umenionea namna hii? Kwa nini usiniletee maonyo mjumbe kabla kufikwa na hali hii nilokuwa nayo? Sayaqulu laka ya abdi laqad wasalaka alindharu, atakwambia we mja wangu, hakika yamekufika maonyo kuhusu mkutano huu, kuhusu kikao hichi. Wa kunta fi ghaflatin min hadha, na ulikuwa mambo haya huna time nayo. Fakashafna anka ghitaak, leo tumeona tukuondolea pazia. Fabasaruka alyawma hadide, macho yako leo yamekuwa makali mno kabisa. Idha qulta li rabbil alamin, utakaposema tena kumwambia Mola wa viumbe, man alladhi awsala ilayya hadha alindharu bihudhuri aljalsa, basi nani alioniletea ujumbe huu kuhusiana na mkutano huu wa kukutana mimi na wewe leo? Sayaqulu laka maulana, sayaqulu laka maulana, atakujibu Mwenyezi Mungu Mola wetu akwambie, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, hakika amekujieni mjumbe, mjumbe ambaye anatokana na nyinyi binadamu wenzenu, min anfusikum azizun alayhi ma anittum, tena alikuwa ni mzigo mkubwa, anapata tabu sana kutokana na yale ambayo nyinyi yanawafika. Harisun alaikum, na katika jitihada ambazo mjumbe huyo amechukua, alikuwa na pupa kubwa sana kwa ajili yenu nyinyi, msije mkafika katika sehemu hii ya moto mkaangamia. Harisun alaikum, alikuwa na pupa kubwa sana kwamba nyinyi muokoke na adhabu ya moto. Bilmuminina raufur rahim, tena kwa umini alikuwa ni mpole kabisa, mwenye huruma nyingi sana kabisa. Mzigo mtu utakuwa umemelemea. Atasema tena kumwambia Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, da'ni hatta u'adhira shuhuda ma'i, basi niwachie kidogo angalau nkatafute mashahidi waje wanisimamie kesi hii. Sayaqulu laka maulana, atakujibu Mola wetu akwambie, yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum, siku ya leo vitashuhudia juu ya viumbe alsinatuhum, ndimi zao zilizotamka katika kuyapinga maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, katika kupinga mtu maelekezo anayoelekezwa na Mola wake, maelekezo anaelekeza na mtume wake, ulimi utashuhudia. Tashhadu alayha alsinatuhum wa aydihim wa aydihum, na mikono yao, na mikono yao itashuhudia jinsi ya vile ambavyo imefanya hapa duniani. Wa arjuluhum bima kanu ya'malun, na miguu yao itashuhudia wapi imekwenda, wapi ilienda, uliutembea mguu katika kwenda kuangalia football masaa 5 6, lakini kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu hakuna muda huo, mguu utazungumza wazi kabisa, bima kanu ya'malun, kutokana na yale walioyatenda. Yauma idhin, siku hiyo ijulikane ni siku ambayo yuwafihimullahu dinahumul haqa, Mwenyezi Mungu atalipa viumbe malipo yao ya haki kabisa. Wayalamuna anna Allaha huwa alhaqqul mubin, na hapo bila shaka viumbe watayakinisha kwamba kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ni wa kweli kabisa. Kwa hivyo watu wa motoni baada ya kufika motoni wataulizwa, afasirun hadha, je, mbona mmekuja huku nyie? Huu ni uchawi huu? Am antum la tubsiruna, au nyinyi mmekuwa hamuoni? Islauha, basi uingieni moto huo. Fasbiru, ikiwa mtakubali kusubiri, kuvumilia na tabu mtakayoipata katika moto. Au la tasbiru sawaun alaikum, au hata kama mtasema kwamba hapa Hakuna kusubiri wala kitu gani. Hilo jambo kwa hakika ni sawa sawa. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika mtalipwa kwa yale wenyewe mlokuwa mnayachuma kwa kutumia mikono yenu, kwa kutumia ndimi zenu, kwa kutumia miguu yenu, kwa kutumia akili zenu. Mtachuma kwa kimujibu wa vile ambavyo mlifanya hapa duniani. Huko tunatoka tunaanza aya nambari 17, aya ambayo inasema innal muttaqina. Sasa inakuja kuzungumzia aya hizi habari za watu wengine kabisa ambao na wao waliishi katika ulimwengu hapa hapa duniani, kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Adh-Dhariyati, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum. Hapa imekuja innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika ya watu ambao walipewa maelekezo na mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuondoka yeye, masahaba wakakamata nafasi hii ya kuwaelekeza watu katika mambo ya kheri. Walipoondoka masahaba, wakaja matabi'in, wakaja wengine, fal amthal fal amthal, ikisha wakuja baadaye wanapowaelekeza wenza wao katika mambo ya kheri, wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watu kwa hakika wanakuwa na alama moja muhimu mno, alama ya uchaji. Na atakayekuwa nayo sifa hiyo, fi jannatin, atakuwa katika mabustani ya pepo, wa uyun wa naim, na neema zilizokuwa mbalimbali kabisa ambazo zimo huko peponi. Fakihina, wakifika katika pepo hiyo huku wenyewe wakila namna mbalimbali za matunda, bima atahum rabbuhum, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu mlezi wao amewapa. Wa waqahum, na isitoshe kabisa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atawakinga wao. Wa waqahum rabbuhum, na atawakinga Mola wao aliye mlezi wao, adhabal jahimi, adhabu ya moto wa jahannamuni. Shimo kubwa mno hilo, shimo la moto. Wale waliomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, katika neema ambazo watabahatika kupata huko akhira, ni kwamba wataingia katika bustani za pepo, ndani yake mna neema mbalimbali kabisa, huku wakila na kuchukua matunda ya aina mbalimbali yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Wa waqahum rabbuhum, na atawakinga Mola wao aliye mlezi wao, adhab aljahim, adhabu ya moto wa jahannam. Haya ni malipo yao kwa sababu yale ambayo wameyafanya hapa duniani. Wakifika huko waambiwe kulu washrabu hanian, kuleni na kunyweni. Ni hongera sana na pongezi kubwa mno kabisa, kuleni kwa vizuri kabisa. Bima kuntum ta'malun, haya mnapewa kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mnafanya kule duniani, malipo yenu mmepata haya. Muttakiina, wakiwa wenyewe wameegemea ala sururin masfufatin, kwenye makochi ambayo yamepangwa safu, wameelekeana. Wazawajnahum, isitoshe Mwenyezi Mungu anasema na tutawaozesha wao bihurin ain, wanawake walioumbwa kwa nuru, wanawake wazuri sana kabisa, hawajapatapo kabisa kabisa kukanyaga katika sehemu hii ya ardhi wakachafuka, hawaingii hedhi wao. Si kwamba labda wanatoka mafua, inafika wakati akishapata mtu watoto 10, 12, watoto 9, sasa tama zishaanza kubonyea au machuchu yake yashaanza kutoka chini, hakuna kabisa mambo hayo. Macho yao ni meupe kabisa. Wanawake hao watabahatika kupewa watu ambao walistahimili machungu hapa duniani, wakaacha mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, basi malipo yao wataingizwa katika pepo, huku wakiwa wamekaa kwenye makochi wameelekeana. Wazawajnahum bihurin ain, na tutawaozesha wanawake ambao wazuri sana huko peponi, hurul ain.
Katika aya hii 17 mpaka 20, akhbara Allahu Ta'ala, tumekuta katika aya hizi ametoa habari Mwenyezi Mungu anasimulia viumbe watakaotegea masikio Qur'ani al-Karim, ili na wao sasa waige mfano wa watu hawa. Tashabbahu in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wa namna kama hawa, kama hii, hata kama hamkufika katika daraja waliokuwa nayo wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kwa sababu mtu kujifananisha na watu waliokuwa wazuri, watu waliokuwa wema, kuna alama pia kufaulu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaripua maneno akasema, arrajulu, mtu kwa hakika, ala dini khalilihi, anakuwa yuko juu ya mfumo wa ibada wa maisha yaliyokuwa mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameyaridhia. Anakuwa yuko juu ya dini ya kipenzi chake. Falyanzur ahadukum, aangalie mmoja wenu, man yukhalil, nani anachanganyika naye, nani hasa anakuja anamfanya kipenzi wake wa ndani, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akhbara Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu hapa tunakuta anasimulia an hali suadai, kuhusu hali za watu ambao waliishi hapa duniani kwa tahadhar, mti na macho, waliishi kwa mujibu wa sheria Mwenyezi Mungu anavyotaka, waliishi katika ulimwengu huu wakiwa ni wema kabisa. Kwa nini atutajie Mwenyezi Mungu habari za watu waliotangulia, asichimbue zetu mpya? Linulafita nadhara, ili tuvute mtazamo, bimaktadu birasulihim, kwa yale ambayo walimuiga mtume wao, na sisi tupate kuiga. Fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao huo basi igeni, enyi ndugu Waislamu. Faqala, Mola wetu mtukufu akasema, innal muttaqina, hakika ya wale wachaji wamuogopao Allahu subhanahu wa ta'ala katika kila nyanja, fi jannatin wa na'im, watakuwa katika mabustani ya pepo na neema kubwa kubwa. Wadhalika, na ametaja hivyo Mwenyezi Mungu, bididdi ma ulaika fihi min aladhabi wan nikal, kinyume ya wale ambao wako kwenye mkongoto mkubwa sana na adhabu kubwa mno. Fakihina bima atahum rabbuhum, ay yatafakkahuna bima atahumullahu minan naimi, watachukua na kula humu namna mbalimbali za matunda kwa yale ambayo amewapa Mwenyezi Mungu katika neema. Min asnafil maladhi, katika namna mbalimbali za ladha. Min maakili, kuanzia malaji, wa masharibi, na manywaji. Hayatakuwa ya namna moja kabisa. Kutakuwa mna maziwa mle ndani, mtakuwa mna asali mle ndani, mtakuwa mna pombe mle ndani. Lakini kwa hakika hayo yote ladhatin lisharibina, mnywaji anapokunywa anasahau machungu yote aliyokuwa nayo duniani. Wa malabisi, na pia mavazi Mwenyezi Mungu atawawekea kule namna kwa namna kabisa, atavaa nguo mtu ambaye anataka mwenyewe. Wa masakini, na makazi pia, majumba, atakuwa mtu anakaa nyumba anayoipenda yeye mwenyewe. Isitoshe, wa marakibi, na hata vipando, atachagua mtu kipando anachokitamani yeye mwenyewe kabisa. Wa ghairi dhalika, ukitoa hayo yako mengine Mwenyezi Mungu hajataja bado. Wa waqahum rabbuhum adhabal jahim, ay katika kipande hichi Mwenyezi Mungu amesema wawaqahum rabbuhum adhabal jahim, maana yake ni kwamba waqad najahum, isitoshe Mwenyezi Mungu amewaokoa wao min adhabin nari, na adhabu ya moto. Wa tilka ni'matun, na hilo jambo la kuepushwa na adhabu ya moto, mbali ya kuingia peponi, mbali ya kupewa mengine, lile jambo tu la kuepushwa na moto mtu kwa siku ile, Uwanja umekuwa ni wa shaba kabisa, linamtoka mtu jasho kwa mujibu wa vitendo vyake alivyofanya hapa duniani mwenyewe, bila ya kulazimishwa, bila ya kutiwa kamba, bila ya kuteza nguvu, bila ya kukamatiwa silaha, lazima ufanye. Amefanya kwa hiari yake kabisa kabisa. Linamtoka mtu jasho kwa mnasaba wa matendo aliyofanya hapa duniani, kaona ni kitu cha maskhara tu, pumzi zake alizokuwa nazo, muda wake aliyokuwa nao, aliona aifanyie mchezo kabisa kabisa. Basi litamtoka mtu jasho katika uwanja huo kwa mujibu wa matendo yake. Mwingine litamfika kwenye magoti hapa, huyo ndo kidogo ana salama huyo. Mwingine alimfika kwenye kitovu, bado pia ana salama huyo. Lakini mwingine litamfika kwenye shingo, huyo kwa hakika mauaji yako mbele yake. Mwingine anamfika kwenye pua, huyo ndo kabisa. Mwingine anazama zaidi, huyo ndo kabisa kabisa anaumia na jasho lilokuwa moto kabisa, kwa sababu jua lishateremshwa maili moja kabisa. Uwanja wa shaba, unafikiri binadamu atakuwaje? Basi ila kuepushwa mtu na moto, wa tilka ni'matun mustaqillatun, neema hiyo peke yake imejitosheleza bidhatiha yenyewe kabisa, mbali ya kuingizwa peponi, ile kuepushwa mtu kuokelewa na moto, ama hii ni neema moja mno kabisa ambayo imejitosheleza kabisa kabisa, bidhatiha, imejitosheleza yenyewe kabisa, ala hiddatiha, peke yake, maa ma udhifa ilaiha, pamoja na yale ambayo yameegemezwa juu ya neema hiyo, min dukhuli ljannati, katika jambo la mtu kuingia peponi. Akibahatika mtu kuingia peponi, ama kwa hakika kwa siku hiyo amebahatika kuingia katika sehemu moja muhimu mno, allati fiha min as-sururi, ambayo ndani pepo hiyo ndani yake mna furaha nyingi na makochi mengi, ma furaha ambazo ndani yake la ainun ra'at, hakuna jicho la binadamu yoyote lililopata kuona likajua na likachora picha likawasimulia wenzake binadamu, nimeona kadha kadha kadha, hamna kabisa. Wala udhunun sami'at, wala jicho katika raha zilizomo mle sikio halijapatapo kusikia habari zake. Wala khatara ala qalbi basharin, wala hajapatapo kabisa kumpitikia moyo wa binadamu yoyote akaweza kuchora labda peponi kutakuwa kuna mambo haya na haya na haya, akasimulia wenzake. Haijampitikia mtu labda akafanya imagination akapata kufikiria kuna hili na hili, hamna kabisa. Waambiwe kulu washrabu hanian, kuleni humo na kunyweni kabisa, ni pongezi mno kwa mujibu yale ambayo mmeyafanya. Katika tamko jingine Mwenyezi Mungu ataambia kulu washrabu hanian, kuleni humo na kunyweni kwa kujisikia, jisikieni huru kabisa kabisa. Haya mnalipa bima aslaftum fil ayamil khaliya, kwa sababu yale ambayo mmeyapitisha huko katika masiku yaliyopita huko nyuma. Malipo yake ni haya. Kuja kwako darasani, jua kwamba hilo Mwenyezi Mungu yadauhu fi mizani hasanatik. Jambo la kuja kwako ukakaa kitako, ukatoka nyumbani ukaacha ulionayo ukaja kusikiliza maneno ya Mola wako, jua kwamba jambo hilo yadauhu Allahu, Mwenyezi Mungu analiweka jambo hilo fi mizani hasanatika yauma liqai rabbik, katika mizani ya mema yako siku ya kukutana wewe na Mola wako, ndo utaona ukubwa na thamani ya kukaa kitako darasani. Kwa sasa hivi huwezi kabisa kabisa ukaiona, labda kama unajitahidi katika mambo ya kheri, anaweza kukuonyesha Mwenyezi Mungu katika usingizi wako, labda hapo. Lakini kwa ukitoa upande mwingine, basi Mwenyezi Mungu anaficha kabisa kabisa na kukupima imani yako, utaendelea au utaacha. Bahati mbaya zaidi, anaanza mtu kusoma kitabu cha Mola wake, maana yake watu wengine hata ile matini ile suratul Fatiha ile, wallahi alazim, mtu mzima kabisa ana watoto wake haijui kabisa, na inaingia darasani siku mbili tatu kisha anaacha.
Ikiwa na mwanamke anaambiwa na mumewe, mimi sikubali, sitaki kabisa utoke nje kama huendi zako darasani, na kupiga block. Na kama mwanamume anaambiwa na mkewe, mimi kwa hali hii itasumbuana bure na kutaka mume wangu uende zako darasani, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Sasa ukiwa mpumbavu namna hiyo, mambo yatakuwa juu ndani. Jambo la kusoma hili kwa hakika sio jambo la maskara, hasa kuhusu kitabu cha Allahu subhanahu wa ta'ala, kabisa kabisa. Tayib, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami al-khaliya, ay hadha bidhaka. Haya mnaona hapa peponi leo hii mnastarehe, na kwamba wenzenu wanapiga makelele huko na wala Mwenyezi Mungu hana habari nao. Hadha bidhaka, haya kwa sababu ya yale matendo mliyofanya kule duniani mema. Mlistaamili sana duniani, mlifikwa na mengi, ilifikia wakati wengine mpaka mkatengwa na familia zenu, lakini mkakubali kabisa kustaamili kwa sababu ya kutafuta radhi zangu. Hadha bidhaka, basi haya mnaolipa kwa sababu ya mambo hayo ambayo mmefanya nyuma. Tafaddulan minhu, hiyo ni fadhila Mwenyezi Mungu kuwapa viumbe wake hao, wa ihsana, na ihsani kubwa mno kabisa Mwenyezi Mungu anawapa viumbe wake hao. Tayib, muttakiina ala sururin masfufa, wakiwa wenyewe wameegemea kwenye makochi yaliyopangwa kabisa, wanaelekeana wujuhu ba'dihim, nyuso za baadhi yao, ila ba'dhin, zitaelekeana wao kwa wao, wa huku wanaelekea huku na wakule wanaelekea huku, wataelekeana wao kwa wao kabisa kabisa. Ka kaulihi ta'ala, kama tamko lake Mwenyezi Mungu lilivyo katika sura As-Saffat aya nambari 47. Mwenyezi Mungu anasema ala sururin, wakiwa wenyewe kule peponi wamekaa kwenye makochi ya fahari, mutakabilina, huku wakiwa wenyewe wameelekeana, wanapeana mawili matatu mle ndani. Wazawajnahum bihurin ain, ay waja'alnahum qarinatun salihatun, na tutawafanyia wao, tutawajaalia wao, tutawekea wao wanawake marafiki waliokuwa wema kabisa, wazaujatun hasana, na wake waliokuwa wazuri kabisa, min huril aini, ambao hao wanatokana na huril aini. Tayib, walladhina amanu. Sasa baada ya kutoka kwa wale ambao wamejisogeza kwa Mwenyezi Mungu sana, kwa hakika wenye sifa ya uchaji, Mwenyezi Mungu anaeleza tena katika aya nambari 21, anasema hapa sasa, mja utakuwa makini kabisa kabisa kuhusu familia yako, kuhusu watoto wako. Anasema walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Kaelezwa mtu jambo la Mola wake kupitia lugha ya mtume wake sallallahu alayhi wasallama, kaelezwa jambo na mwenzake, jambo la kheri kupitia dalili, ushahidi wa Qur'ani, ushahidi wa hadithi, akaliamini pamoja na kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala hamuoni. Ile wanaloambiwa kwamba atapata hichi na hichi hakioni kabisa kabisa, lakini akakubali kabisa kabisa kuamini bitawfiki llahi, kwa tawfiki ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wattaba'athum dhurriyatuhum, lakini na kile kizazi chao, watoto wao, wajukuu wao, vilembe vyao, watoto hawa wakawafuata mababa biimanin, wakawafuata kwa imani ile ile ya kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala.
Allahu subhanahu wa ta'ala anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, sisi mababa tutawakutanisha na watoto wao huko peponi. Itakuwa tena hakuna kukimbiana katika siku hiyo. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo atamkimbia mtu kumkimbia kakake. Kwa watu walioamini hakuna mambo hayo kabisa. Upande mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fala ansa yauma idhin fala ansaba bainahum, siku hiyo kutakuwa hakuna kabisa kabisa mambo ya nasabu, wala yatasaaluna, wala hataulizana kala wala kalamu kwa siku ile. Kwa walioamini jambo hilo halitowakuta wao kabisa. Alhaqna bihim, tutawakutanisha siku ya Kiyama, dhurriyatahum, na watoto wao kabisa. Watoto wakiwa wamefuata baba zao katika mambo ya imani, katika mambo ya ibada. Tuliangalie suala hili, watoto wetu wakoje? Mbona mzazi anaswali? Mbona mzazi anakwenda darasani, lakini mtoto inakuwaje haswali? Lakini mtoto haendi darasani, inakuwaje? Mtoto anakaa kwenye keram, mtoto anakaa kwenye vioo vya mipira anaangalia, mtoto anakaa kwenye anaangalia masimu, picha za uchi kabisa. Mzazi amekaa kitako darasani. Ayuha nnasu, enyi watu, kwa habari hii, kwa aya hii, qu anfusakum wa ahlikum nara, basi ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu, watoto wenu, maahali zenu majumbani, kutokana na moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni masanamu ambayo yameabudiwa kinyume ya Allahu jalla jalaluhu na binadamu, ndo atakuwa ni kuni mle kabisa. Basi walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum, na wale ambao wameamini na watoto wao wakawafuata wazazi wao katika jambo hilo la kumwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, alhaqna bihim dhurriyyatahum, tutawakutanisha wao na kizazi chao peponi. Wama alatnahum min amalihim min shay, na wala hatuwapunguzii wazazi hao kuwapa watoto wao chochote kile, labda tukipunguze kwa wazazi halafu tuwape watoto. Hapana kabisa. Kullu mri'in, kila mmoja katika binadamu, bima kasaba, kwa kile ambacho amekichuma mwenyewe, rahinu, anajiwekea rahani. Ukichuma uovu unajiweka rahani mwenyewe kabisa kabisa. Kama wewe ukufanya mema, maana yake utaingia motoni. Unajiweka rahani mwenyewe kabisa kabisa kwa kile ambacho umekichuma. Wa amdadnahum, na tutawakutanisha wao, tutawapa wao, alhaqnahum, tutawakutanishia wao bifakihatin, matunda tasogeza karibu mno kabisa, walahmi, na pia ndani yake mtakuwa na nyama wazipendazo. Bifakihatin wa amdadnahum bifakihatin, na tutawasogezea matunda karibu, walahmi, na tutakutanishia nyama kabisa, tutawapa mimma yashtahun, katika zile ambazo, katika yale ambayo wao wanayapenda. Si kwamba labda uletewe nyama ambayo huimind, si kwamba labda uletewe tunda ambalo haliingii akilini mwako, haliingii moyoni mwako. Utaletewa tunda ambalo unalipenda na utaletewa nyama ambayo binafsi yako unastalat kwenye nyama hiyo. Yatanazauna fiha, lakini pia ndani ya pepo hiyo watakuwa wanatumia kasan, glass, kwa ajili ya vinywaji ambavyo vimo humo. Mna mito ya asali, mna mito ya maziwa, mna mito ya pombe. Yatanazauna fiha kasan, watakuwa humo wanatumia maglasi. La laghun fiha wala ta'thim, katika kutumia maglasi yao kwa ajili ya kunywa vinywaji hivyo vya ulevi, La laghun, si kwamba labda pengine tena iwe mtu anazungumza maneno yasiyoeleweka. Pengine ikiwa yeye ana ghorofa ya 5, baada ya kunywa ulevi huo aanguke chini kabisa, aokotwe na watu wa ghorofa ya pili. Amelewa chopping kabisa, maneno hayaeleweki, avue nguo hadhara nasi kabisa. Mambo hayo kule peponi hakuna kabisa. La laghun, hatazungumza maneno ya upuuzi humo, wala taathimu, wala maneno yaliyo machafu kabisa ya kumkera Allahu jalla jalaluhu. Wayatufu, na watazunguka kabisa, alaihim, juu yao, ghilmanun, vijana walio wabichi, lahum, kwa ajili ya wao, ni watumishi special wamewekewa wao. Kaannahum lu'lu'u maknun, utadhani watoto hao, utadhani vijana hao ni lulu ambayo ilihifadhiwa pahala pazuri mno, kwa stara iliyokuwa nzuri sana, haijaguswa kabisa na mikono ya binadamu. Vijana wanakuzunguka. Binafsi ya kiongozi anapoliona kundi la wanajeshi likipiga gwaride, bila shaka ye mwenyewe anastalaf kabisa kabisa, moyo wake unatulia, kwa sababu nchi inakuwa imekamilika kabisa, ulinzi kamili, yeye anakuwa na amani. Haya mambo kwa hakika yasistaajabii, kwa sababu ndo tunayo kabisa kabisa. Tizameni kabisa kiongozi wa nchi anapoliweka jeshi halafu likapiga gwaride, anapopata deko mtu, basi Allahu subhanahu wa ta'ala atawawekea ghilmanu, watu atawawekea vijana huko peponi, watumishi, kaannahum, kwa ajili yao, kaannahum lu'lu'un maknun, utadhani ukiwatazama utadhania kwamba wao ni lulu ambayo imehifadhiwa katika sehemu moja nzuri, haikuguswa na binadamu yoyote. Wa aqbala ba'dhum, na isitoshe wataelekeana wao kwa wao. Wa aqbala ba'dhum ala ba'd, na wataelekeana wao kwa wao, yatasaaluna, huku wakiwa wenyewe wanazungumza mawili matatu kule peponi, wamekaa kwenye makochi wanapeana habari mle ndani kabisa kabisa. Qalu, katika habari watakazopeana kule peponi, watu watakuwa wanafahamiana kabisa kabisa, watu watakuwa wanajuana tena kwa majina. Faaqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, wataelekeana wao kwa wao huku wanazungumza na kupeana maneno mle ndani. Qalu, katika maneno ambayo watakaopeana watasema inna kunna qabilu. Ah, jamani, kwa hakika sisi tulikuwa kabla kuingia huku, fi ahlina, kule kwa jamaa zetu kule kwa watu wetu, mushfiqina, tunaogopa sana, tunaogopa ghadhabu za Mwenyezi Mungu tusije tukaingia katika moto wa Jahannam. Tulikuwa tunaogopa sana, nyewe zetu vipi? Haya watakuwa wanapeana kule peponi. Inna hadha lahuwa alkhabaru alhaq, enyi ndugu Waislamu, hakika haya ni habari iliyokuwa yo hakika. Wama min ilahin illa Allahu alwahidul qahhar, na wala hakuna mwabudu mwingine isipokuwa ni huyo huyo mmoja mteza nguvu, atakalo ndilo linalokuwa, ataisogeza jahannamu karibu na ataisogeza pepo karibu vile vile. Na haya wataambizana uhakika kabisa kabisa, watu wa peponi watasema inna kunna qablu, hakika sisi tulikuwa huko nyuma, fi ahlina mushfiqin, kwa watu wetu duniani, kwa hakika tulikuwa tunaogopa sana ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Famanna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu akatuneemesha katika neema hii tuliyokuwa nayo leo. Famanna Allahu alaina, ule woga tuliokuwa nao sisi kwa kumwogopa Mola wetu akatuchunga chunga mpaka akatufikisha katika neema hii tuliyokuwa nayo. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, na atakayeongozwa na Mwenyezi Mungu huyo kwa hakika ameongoka kabisa kabisa. Waman yudlilillahu falan tajida lahu nasira, na atakayemwachia Mwenyezi Mungu apotee, Hajakubali kufuata maelekezo, Mwenyezi Mungu hamtii nguvu kabisa kuyafuata maelekezo hayo, kwa sababu mwenyewe hajapenda, anamwachia aende katika upotevu. Siku ya Kiyama hutompata labda mtu wa kumshika mkono akampeleka peponi, wa kumsaidia siku ya Kiyama, kwa hakika hamna. Famanna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu akatuneemesha juu yetu, akatumiminia rehema nyingi kwa kutuingiza huku, wa waqana adhaba samum, na akatulinda sisi na adhabu iumizayo, adhabu iunguzao, adhabu mbaya mno kabisa. Inna, wamelekeana wenyewe bado wanazungumza kabisa katika pepo, wanaendelea kusema inna, hakika yetu sisi, kunna min qablu, tulikuwa huko nyuma kabla kuingia peponi duniani, sisi tulikuwa dunia hii ambayo wameishi na sisi ambao tunaishi sasa hivi. Inna kunna min qablu, hakika sisi bana tulikuwa kule duniani, nad'uhu, tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala, huyo tunamuomba yeye, innahu, hakika yeye huwa albarru arrahimu, yeye ni mpole kabisa tena mwenye huruma mno kwa viumbe wake subhanahu wa ta'ala. Katika aya hizi yukhbiru ta'ala, anasimulia tena kabisa Allahu aliyetukuka, ili kuzidi imani yako, kuzidi kukuvuta, uzidi kumwamini yeye, wala usiadaliwe kabisa kabisa na mitandao ambayo inaingia duniani, wala usiadaliwe na fitna za watu ambazo wanazileta kwa ajili ya kukupoteza wewe, wala usiadaliwe kwa sababu na ulimwengu unakwenda namna kama hiyo. Anakuletea Mwenyezi Mungu, anakuletea habari hizi ili uzidi kabisa kabisa kumwamini yeye, uzidi kumsogelea zaidi, na azidi Allahu subhanahu wa ta'ala kukupenda, kukunyoshea mambo yako vile vile, kukuelekezea Mwenyezi Mungu watoto wako, kukuelekezea Allahu subhanahu wa ta'ala familia yako. Yukhbiru ta'ala, anasimulia Mwenyezi Mungu tena an fadlihi wa karmihi, kutokana na fadhila zake na ukarimu wake alionao mkubwa mno hausemeki, wa mtinanihi, na kuneemesha kwake Mwenyezi Mungu huyo, wa lutfihi bi khalqihi, na upole wake aliokuwa nao mkubwa mno kwa viumbe wake, wa ihsanihi, na ihsani yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Anna almu'minina, anasimulia Mwenyezi Mungu ya kwamba wale ambao wameamini Qur'ani al-Karim, wakamwamini Mwenyezi Mungu kwa sawa sawa, lakini imani zao zikawa zimenyooka, hazikukalia kabisa kabisa kutikavu, zikababaisha kidogo, zinatereza, zinadondoka chini kabisa. Mtu hata kwenda darasani anashindwa kabisa kustahimili, anashindwa kabisa mtu kutenga muda kwa ajili ya kwenda kusoma kabisa. Anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna almu'minina, ya kwamba waumini, idha taba'athum dhurriyatuhum, itakapokuwa kile kizazi chao kimwafuata wazazi wao, fi al-imani, katika jambo la kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Yaqub akawanasihi watoto wake, akauliza ma taabuduna min ba'di, wanangu hebuni kinaisheni mimi mfano kabla kuondoka, nkiondoka mimi mnaabudia nini? Wakamjibu wazi, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, sisi hakuna mola mwingine taabudia huyo huyo mola wa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, ambaye mola mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa Mola huyo tumekubali kusalim amri katika mambo yetu yote, si masanamu. Katika mambo yetu yote kabisa tunasalim amri kwake, sio hirinzi wala kitu gani wala mapango wala makaburi wala wakubwa fulani wala falme fulani, labda tupige magoti kwao, tunyenye kwao. Naabudu ilahan wahida, tunamwabudia sisi Mola mmoja kabisa kabisa. Basi Mwenyezi Mungu anasimulia kutokana na ukubwa wake na wema wake kwa viumbe wake ya kwamba waumini watakapowafuata watoto wao katika mambo ya imani, Yulhiquhum biabaihim, watoto hao atawakutanisha na wazazi wao, baba zao, fil manzilati, katika nyumba hiyo ya peponi. Wa illam yablughu, hata kama watoto hawakufikia kabisa kabisa, amalahum, zile matendo ya wazazi wao, hata kama hawakufikia, lakini Mwenyezi Mungu atakutanisha watoto wao, watoto atakutanisha na wazazi, hata kama watoto daraja zao ziko chini kabisa kimatendo kuliko wazazi. Mara nyingi mzazi anapokuwa anamshiba Mola wake anakuwa yuko juu kabisa kuliko hata mtoto, lakini mambo wakati mwingine anakuja different kabisa, mtoto anakuwa yuko juu zaidi, amempita baba mtu kiimani, amempita baba mtu kimatendo, amempita baba mtu kabisa kabisa kiutaalamu, kumtambua Mola wake, kuwa karibu naye zaidi. Basi mtoto anakuwa yuko juu zaidi kuliko hata mzazi. Basi hapa Mwenyezi Mungu, hata kama watoto hawakufikia daraja walizofika wazazi wao, Mwenyezi Mungu hivyo hivyo atakutanisha litaqarra a'yunul abai, ili macho ya wazazi yapate kutulia, bil abnai, wanapowaona watoto wao wako pamoja kule peponi. Ndiyo maana Nabii Yaqub alayhi salam, juu yake amani, wakati alipotengana yeye na mwanawe Yusuf, juu yake amani, kwa muda wa miaka 40, mtoto mtu hamuoni, baba mtu hamuoni mwanawe, wala mtoto mtu hamuoni baba yake. Ibiyaddat ainahu min alhuzni wa huwa kadhim, macho yalipiga weupe kutokana na huzuni kubwa aliyokuwa nayo ya kumwaza mwanawe. Muda mwingi umekwenda, watoto ndugu zake kaka zake wamemfanyia wadui, wakonda akamtumbukiza kwenye kisima, akatengana na baba yake kwa muda wa miaka 40. Mzazi kwa hakika mwili unakonda, macho ilifika wakati akapiga weupe kutokana na mawazo aliyokuwa nayo. Mawazo ni kitu kimoja hatari mno. Wakati mwingine mtu anapoteza maisha kwa sababu ya msongo wa mawazo aliyokuwa nao. Mawazo akishafunika ubongo tu basi yanaibua damu kabisa, inazidi kwenye ubongo kabisa, mtu anakwenda. Basi walipokutana, qala Yusufu li abihi, mtoto mtu alimwambia baba yake, ya abata, ya abati, e babangu, lima aktharta min albukai alayya, kwa nini ukafanya wingi wa kilio juu yangu mimi, hatta biyaddat ainaka, mpaka macho yako akapiga weupe. Alam takun ta'lam, kwani baba tuseme wewe ni nabii ulikuwa hujui? Illam yajma' bainana fi dunya, ikiwa Mola wetu hakutukutanisha hapa duniani, fasayajma'u bainana yawmal qiyama, atatukutanisha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Falima alhuzni, kwa nini ukawa na huzuni hiyo? Baba mtu akamjibu mwanawe, e mwanangu, ma kuntu abki ala alfiraqi, mimi nilikuwa silii kuhusiana na humtengano wa mimi na wewe, hicho kitu ambacho sicho ambacho kilikuwa kikiniliza mimi. Innama kuntu abki, hakika nilikuwa mimi ninalia, khaufan alaika, oga nilokuwa nao juu yako mwanangu, an tughayyira dina alislami, usije ukabadilisha mfumo huu wa Kiislamu huko uliko, sijui una hali gani, umeritadi au ukoje? Usiukabadilisha mfumo huo, fayufarriqa Allahu baini wa bainaka yawma alqiyama, akaja akatenganisha Mwenyezi Mungu baina yangu mimi na wewe siku ya Kiyama, ikaa tuko mbalimbali. Mwanangu sijui ataangukia katika sehemu gani, ataruka akikaa katika moto wa Jahannam, huku anapiga makelele, usaha unamtoka katika mwili wake, ndiyo chakula chake. Usaha wa wenzake unatoka katika miili unakuja katika mdomo wake, ndio chakula chake. Hicho ndicho nilikuwa nakifikiria, au mwanangu ataingia peponi. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kikiniliza sana mwanangu. Litaqarra ayunul abai, ili yapate kutulia macho ya wazazi kabisa. Bil abnai, kwa wale watoto wao wanapowaona macho kabisa wameingia peponi pamoja, wamekutanishwa nao.
Indahum, wako mbele yao, fi manazilihim, katika makazi yao huko peponi. Fayajma'u bainahum, Mwenyezi Mungu atakusanya watoto na mababa, ala ahsani alwujuhi, kwa nyuso ambazo zilikuwa nzuri sana zenye kupendeza kwa siku hiyo. Wa bi an yarfa'a an-naqis al-amal, kwa kule kumnyanyua Mwenyezi Mungu yule ambaye amepunguka kimatendo, bikamil al-amal, kwa sababu ya yule ambaye amekamilika kimatendo, ananyanyuliwa mtoto wake mtu kwa sababu ya wema aliofanya mzazi, yale matendo yake yanamuinua mtoto kuingia peponi ikiwa amemfuata baba mtu, lakini kwa wema. Wala yunqasu dhalika, wala mzazi hapunguzi lolote kabisa, min amalihi, katika matendo yake hayo, wa manzilatihi, na daraja yake, litasawi bainahu wa baina dhaka, kwa kule kuwa sawasawa baina ya mtoto wake na yeye pia vile vile. Walihadha qal, na hapa ndipo Mwenyezi Mungu akasema, alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalihim min shay'in. Wa hakadha, na kwa namna kama hii, yaqulu ash-Sha'bi, kwa maneno kama huu amesema al-Imam ash-Sha'bi wa Sa'id ibn Jubair wa Ibrahim, wanachuoni hao wamesema, wa Qatada, wote wamekwenda katika mfumo huo katika tafsiri hiyo. Waqad rawa Abdullah ibn al-Imam Ahmad, na amepokea maneno Abdullah ibn Imam Ahmad an Ali, amepokea maneno kutoka kwa Ali Imam Ahmad radiyallahu anhu, qal, Ali amesema, sa'alat Khadijatu an-nabiyya, mama Khadija baada ya kuwa na mtume alimuuliza mumewe siku moja sallallahu alaihi wasallam, an waladaini, kutokana na watoto wawili, matalaha, watoto hao walikuwa ni wa kwake yeye kabisa, wakaondoka duniani. Ni watoto ambao wamekaa tumboni mwake kawazaa yeye, lakini walikufa watoto hawa fil jahiliyati, kabla baada uislam, haujaja ingia katika Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia mkewe kumjibu, huma finnari, wanao hao wote kwa hakika motoni. Lo, unafikiri mke aambiwe hivyo na mumewe, watoto wako ni kwamba wataingia motoni na wataingia peponi, unafikiri mambo yatakuwaje hapo? Mathalan, palikuwa na uajiri wa kazi na kazi yenye mshahara mnono kabisa, mtu na mkewe, mke ana kazi, mume ana kazi, na wako katika sehemu moja, kazi moja. Anauliza mwanamke, watoto wangu vipi, wamepata ile kazi katika kuleta certificate zao au wamekosa? Mume anamjibu ni kwamba watoto wako wamekosa. Kwa hakika hapo maelewano yatakuwa baina ya mke na mume ni madogo mno, na pengine talaka ianguke hapo, pengine ugomvi uanzie hapo. Na Khadija baada ya kuambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikasirika mno. Falamma raa alkarahata fi wajhiha, Mtume alipotupa mtazamo kwenye uso wa mkewe akamwona amechukiwa. Qala, akasema, lau raaiti makanahuma, lau mke wangu ungeliona sehemu ya wanao wawili hao, sehemu walio, la abghatihima, ungeliwachukia na wewe. Faqala Rasulullah, qalat, akasema mama Khadija, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, fawaladi mink, sasa huyu mtoto wangu ambaye ameondoka duniani nikiwa nimezaa na wewe, yukoje sasa yeye? Hawa motoni sawa, huyu ambaye nimezaa na wewe mambo yatakuwaje? Qala, Mtume akamwambia, fil jannati, huyo peponi. Thumma qala Rasulullah, thumma qala Ali akasema, thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikisha mtume akasema, innal mu'minina, hakika ya waumini, wa auladahum, na watoto wao, fil jannati, watakuwa peponi, wa innal mushrikina, na kwa hakika washirikina, makafiri au wamezaliwa katika mifupa ya Kiislamu, wakajaona kitabu cha Mwenyezi Mungu si chochote si lolote, wakaingia katika ushirikina. Akaingia mtu kwenye uchawi, au wakawa yeye ni mganga wa kienyeji, mganga ambaye anatumia mizimu, anatumia makohani, akamshirikina kabisa. Baada ya kuondoka au kabla ya kuondoka, akahusia wanawe, jamani, kazi hii itapatisha pesa hii, kazi msiiache hii, si hivyo mtakuja kudhuriwa na madudu. Wa innal mushrikina, na kwa hakika washirikina, wa auladahum, na watoto wao, finnari, watakuwa motoni. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikisha mjumbe Mwenyezi Mungu akalisoma tamko hili, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin. Hadha fadlullahi ala al-abai ala al-abnai, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu kwa watoto, bibarakati amali abai, kwa sababu ya baraka ya matendo ya mababa waliyofanya. Mwenyezi Mungu malipo atakaowalipa, atawafadhilisha watoto, atatukuza kuwaingiza peponi kwa baraka ya matendo waliyofanya wazazi. Enyi ndugu Waislamu, tujitahidi kabisa kabisa kukaa kitako kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ili angalau watoto wetu wakapate baraka kwa kupitia matendo yetu tuliyokuwa nayo. Wa amma fadluhu ala al-abai, ama fadhila yake Mwenyezi Mungu kwa mababa, bibarakati duai al-abnai, kwa baraka ya maombi ya watoto wao watakaoombea wakiwa wako duniani, wao washatangulia. Faqad rawa al-Imam Ahmad an Abi Hurairata, amepokea maneno Imam Ahmad kutoka kwa Abi Huraira. Qala, sahaba wa Mtume kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hakuna upande wa pili sasa, kule ilikuwa ni kwamba baba kwenda kwa watoto, sasa kutoka kwa watoto kwenda kwa mababa. Mtume kasema, inna Allaha la yarfa'u darajata, hakika Mwenyezi Mungu ananyanyua kiwango cha daraja ya juu, lilabdi salihi, kumnyanyua mja aliyemwema, lakini fil jannati, anamnyanyua na kumuingiza huko peponi. Fayaqulu, itafikia wakati anakwenda tu mtu juu, itafikia wakati aseme anna li hadha au anna li hadhihi, haya hii daraja ninayopelekwa peponi inatoka wapi? Sababu yake hasa nipate kuijua. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu hapo amwambie bistighfari waladik lak, kwa sababu ya msamaha wa mtoto wako kukuombea wewe, ndiyo kila wakati unapelekwa juu, unapelekwa kwenye daraja za juu. Mtoto wako kila anapofika pahala akakuombea dua, Mwenyezi Mungu anakupeleka daraja ya juu peponi. Fa aina al-abna'u alladhina yad'una liabaihim istighfara. Haya, kwa hali hii tunaokwenda nayo watoto vijana wetu kushusha nguo zao kwenye makalio au kununua nguo ambazo zimetiwa viraka maksudi kwenye mapaja, baada ya siku mbili tatu kile kiraka kitoke, atembee mtu uchi aonekanike mapaja yake. Vijana wetu kuvaa nguo ambazo zenye kubana kwa maksudi kabisa. Wako wapi ambao watakuja kupatikana kuwaombea watoto wa wazazi wao istighfar, hatta yarfa'ahumullahu darajati fil janna, mpaka Mwenyezi Mungu awanyanyue wazazi hao daraja kubwa kubwa huko peponi. Aina humul yawma, wako wapi leo hii? Wa akhadhathum nawamisu, na ukiangalia vijana wamekamatwa na mitandao. Kwa leo tufikeni hapa.
Darsa hii iwe kila mmoja imshitue moyo wake kabisa, imsogeze kabisa katika sehemu ya imani, akarekebisha nyumbani kwake kabla bado Mwenyezi Mungu hajazuia pumzi. Akaja akalalamika mbele ya Mola wake, Rabbi rji'un, Mola wangu sasa nimeyaona ya kuyaona, naomba nirejeshe, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye mema niliyoyawacha. Mola wangu nakuomba angalau muda mdogo. Muda huu hakuna kabisa, muda ndo huu, pumzi zako unazo, akili unazo, watoto unao, kama huna pengine una shangazi zako, ndugu zako. Ujumbe huu ufanye kuwa ni zawadi ukapeleke nyumbani. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'u. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.